Naitwa Hamisi Yusuf Lipunga. Mimi biashara yangu ya maji na lengo langu la maji mimi pia ina upungufu, pia biashara iko chini kidogo.
Kaunti ya Voi, tunakutana na mzee Yusuf Hamisi ambaye ni mzegazega. Anatumai kuwa bajeti itakayosomwa Mtondogoo itafungua ukurasa mpya maishani mwake kwa kurahisisha mambo kadhaa.
Uchumi pia umekuja unazorota chini, pesa hakuna.
Hamisi ana watoto wanne.
Ni vile vitu tu kidogo vipunguzwe bei kama unga, sukari, maziwa iko sawa, mkate uko juu kidogo.
Si Hamisi pekee. Masi Mwabela ambaye ana watoto wanane, licha ya umri kuonekana kumpa kisogo, hakosi kujituma katika kazi hii ya kuuza ndizi ili kuchimbia familia yake riziki. Hata hivyo, hamna la kumpa ucheshi kutokana na ugumu wa maisha yanayozidi kuwa magumu kila kukicha. Lakini ana matarajio yake pindi tu bajeti itakaposomwa siku ya Alhamisi. Maoni yake yanachora taswira ya matarajio walionayo Wakenya wa matabaka mbalimbali kote nchini.
Sukari iko juu, unga pia uko juu, vyakula hatuna nani, hatuwezi kujimudu kimaisha kwa sababu maisha ni magumu. Kwa hivyo serikali naomba hiyo itatuangalia.
Serikali iangalie hali ya usalama na vyakula na upande wa maji, kwa sababu hata ukipita kukubaya sana, lakini hata upande wa vyakula, ndugu yangu, maisha ni magumu.
Kwa sasa kinachosalia katika mizani ni matarajio ya Wakenya na bajeti itakayosomwa. Ikitimiza malengo ya kila mmoja itakuwa hatua mbele, lakini iwapo matarajio haya yatazidi matokeo ya bajeti hiyo, basi wimbo wao utasalia ule ule. Victor Wetende, Citizen Nipashe.